Asante sana Naibu Katibu Mkuu Dr. Gwajima. Kwanza naomba nikupongeze, lakini pia nikushukuru kwa sababu kutembea huku hatujaanza leo. Tumeanza nikiwa mimi Naibu Katibu Mkuu wa Afya, wewe ulikuwa mkurugenzi unahusika na tiba, na umefanya kazi kubwa na nzuri ambayo naithamini, na ndio maana tuko pamoja. Nataka kusema nini? Nilikuwa nimekabidhiwa jukumu kubwa la afya kama mtendaji mkuu wa Wizara ya Afya katika masuala ya kuboresha huduma bora kwa wananchi. Lakini pili, nilikuwa katika mkutano wa mwaka wa kimataifa. Tunasema World Health Assembly. Kikao kile tangu tarehe 18 mpaka tunakimaliza, ajenda ni moja tu. Tunasema primary health care, universal health coverage, no one should be left behind. Maanake nini? Afya ni ya kila mmoja, afya kwa wote. Sasa tunaipataje? Tunachukuaje haya maneno yaingie kwenye uhalisia? Namfurahi na namshukuru Mungu, mimi ni daktari. Nimefanya kazi kwenye field tangu mwaka 1993. Ninachokitaka nakijua na ninakimaanisha hivi. Lakini pia Dr. Gwajima amepitia katika sekta ya afya na alifika mpaka kuwa ngazi ya mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hatukuja tu kwa bahati mbaya. Nimegundua tuna kazi ya ziada. Na kazi ya ziada si yoyote isipokuwa ni kusema ukweli na hali halisi na tunafanyaje. Na nafurahi tu kwamba ni mwasisi wa maboresho yanayoendelea ya vituo 352. Hiyo ni moja. Sasa tunatokaje? Tumeona huu ukweli huu. Watu wamekuja, tumewaita kwa sababu hizi kliniki tembezi tunazosema hata mimi nimezifanya nikiwa KCMC. Tunasema outreach. Tena wenyewe walikuwa wanatuita madaktari wa kuruka. Yaani nilikuwa nikienda pale sipati picha. Sipati picha kwa sababu watu wanaitwa mpaka na matoroli. Lakini wako ambao wana hela zao, wako ambao hawana uwezo. Mimi wito wangu siku zote, pamoja na mazuri haya, wananchi tuwe tayari tunapoleta hizi kliniki tujitokeze. Kwanza tuhakikishe tuna bima za afya. Nachukua ushuhuda huu wa mtu ambaye ametoka hapa, ambaye aliishi na ugonjwa miaka tangu 2013 kwa miaka 6. Lakini alishakata tamaa kwamba haviwezekani. Lakini kote huko kalipa 400,000, 600,000, 700,000, 800,000. Lakini mwishowe mwezi wa pili aliambiwa kwamba sasa huu ndio mwisho, hatuna cha kufanya. Kwa hiyo alikuwa amekaa nyumbani tangu mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10, madaktari tembezi ambao wamejitolea. Hawa madaktari tembezi si wengine isipokuwa ni madaktari bingwa ambao wako katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, kule kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo ni kama wanajitolea, lakini kujitolea huku kuna maana nyingi tu. Kujitolea kwa sababu kazi ya udaktari siku zote tunajitolea, lakini wameacha vituo vyao vya kazi, tumeenda kule kwa wananchi. Lakini huyu ametoa shilingi 70,000 tu za gharama za operation na 700,000 alizoambiwa, lakini katoa.
Ukilinganisha na 700,000 alizoambiwa akatoa sijui wapi,
Lakini sasa sisi tunaposema kila kitu bure, sustainability haipo. Ili sasa kuhakikisha kwamba yale mashuka yanafuliwa umeme, maana gharama za uendeshaji zinaongezeka. Kwa hiyo tumekuja kukubaliana hapa, tunafanyaje hii kliniki tembezi badala ya watu sasa wanajua tu kwamba mwezi wa 3 madaktari tembezi watakuja, watu wanajipanga, na hili linawezekana kwa sababu hatujashurutishwa, hatujaambiwa na mtu.
na ratiba ya mwaka.
Haya ni majukumu yetu. Sasa kazi yangu mimi ni kutoa wito kwa madaktari wote wa mikoa, kwa maana RMO, kwa maana DMO, kuhakikisha hili linatokea. Nampongeza sana Dr. Mombeki ambaye tumempa hili jukumu la kuratibu kwa sababu yeye alilifanya kwa uzito stahiki, na ndio maana tukamtoa huko tukamleta wizarani ili aweze kuliratibu vyema na sisi tulisapoti. Lakini hichi tunachokifanya tunatamani kila mdau akijue, ahisi kwamba kuna maboresho makubwa yanayotokea. Tunachukua hili sasa tunaunganisha na la Uturo, ambao Uturo kule kuanzia mwaka 1998 hakujatokea kifo cha mama mjamzito wala mtoto mchanga. Kwa nini? Jamii imehusika. Sasa jamii tunaihusishaje katika maendeleo ya nchi hii? Ni ondi kama watajua ukweli, watafahamu, watashiriki, na sisi kazi yetu kutoa miongozo ambayo iko standardized badala kila mdau kutembea njia yake. In fact tuna changamoto kubwa ya wadau. Tuna wadau 8,800. Lakini ukiratibu intended result ipo, lakini sio kwa asilimia ile ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo nashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI wameorganize hichi kikao, wametukaribisha Wizara ya Afya na wametukaribisha ili tutembee pamoja tusikie kilichopo. Lakini nafurahi kwa sababu hichi kinachoelezewa nakijua na nitamani hicho kitu, ndio maana niko hapa. Asante sana naibu, tuendelee kutembea pamoja.